Naam, inawezekana kabisa hukuwahi kukutana na kinanda kikubwa kama hiki, pengine kushinda hicho kilichopo parokiani kwako. Na hapa ninakutana na Brother Pio OSB na anatupitisha kutufahamisha machache juu ya kinanda hiki kikubwa chenye ukubwa sawa na chumba kimoja cha kulala.
Hii hapa hii ni pipe organ ambayo ilikuwa inatumika hasa kwa misa za Kilatini, kwa sababu kabla ya Mtaguso wa Pili 1962 kanisa lilikuwa ni katika misa za Kilatini tu, na katika misa za Kilatini mtindo wake wa muziki ni tofauti na wa kileo. Kwa hiyo ilikuwa kinanda kama hiki ambacho kilitumika tangu mwaka 1951, na baada ya mtaguso na vitu vingine, saa hizi kinatumika kwa ajili ya sala za Kilatini hapa Abasia, lakini na baadhi ya sala za watawa. Ni tofauti na vinanda vya siku hizi ambavyo ni vya muziki wa kidigitali na vina ngoma. Hiki hapa hakina ngoma, na hii tunaita ni pipe organ.
Na huyu ni Father Babu kama walivyozoea kumuita, lakini mimi wacha nitumie jina lake kamili. Anaitwa Padre Rusius OSB. Yeye anatufahamisha juu ya kinanda hiki kwa ufupi pamoja na burudani ya nyimbo kutoka katika kinanda hiki. Tazama umahiri wake wa kupiga kinanda. Anakadiriwa kuwa na umri mkubwa kati ya miaka 90 sasa, lakini bado ni mwenye nguvu na afya tele. Tazama anavyokishurutisha kinanda hiki.
Tunafanya nyimbo mbili, nyimbo moja ya Majilio na mengine ya Noeli. Mnajua ya Majilio, Daughter Zion, ni huyu aliyetunga Haleluya Kuu Pasaka. Daughter Zion, binti wa Sion. Sion ni kanisa za si Yerusalemu. Watu wote wa binti Yerusalemu ufurahi, kombozi wako nafika. Na nyingine tunasema pale kule na najua wote, sio? Pale Noeli.
Alikuitia haraka.
Mmoja wa waujaji miongoni mwetu akapata nafasi ya kuonyesha uwezo wake katika kuzungumza na kinanda.
Sasa ukiangalia tofauti ya classic music na classical. Hii hapa ni classic ya maisha muziki wa kisasa. Haisikiki kama ilivyokuwa inasikika classic. Kwa maisha hiki ni special kwa ajili ya classical music. Hii anaweza kumpiga baba pale zile haleluya kuu na hiyo kwenye sana. Inakuwa ni rhythm na inakuwa kama ni wimbo. Haiwezi kusikika kwa sababu
Ina tempo.
Kwa sababu kuna manual jinsi ya kufungua mlango
Sadaka. Naomba tupige.
Inatumika kwenye sala zetu sala za Kilatini, lakini sala za utawa. Kwa sababu sala nyingi tunaimba.
Lakini nafikiri kuendelea.
Nitakuwepo na
Ikanibidi nimtafute mmoja wa mafundi wa kinanda hiki atueleze kwa ufupi namna kinanda hiki kinavyotumika na ukarabati wake ni wa namna gani. Haya, tumsikilize.
Kinanda tunaposema kinatumia pressure kwa mfano, maana yake ni upepo, alafu hizi zote tunapofanyia kazi, au kwa mfano kama kimeharibika, tuseme sauti haitoki au kimeharibika, hatuji hapa moja kwa moja, lazima tukaingia hapa ndani. Ukiingia hapa ndani utapata kila system, I mean kama ni peda za chini, kama ni huku, kama ni wapi, system yote iko hapa. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta hii iko wapi, iko wapi. Lakini ukiingia hapa ndani, kwa mfano kama hizi hapa, hizi ni funguo. Maana kwa mfano kama unatumia peda au pedo haifanyi kazi, tafuta hapa, angalia, je, kama huyo hizi zile spring kama zina ule uwezo wa kupishana, kama ziwezi pishana kwa nini? Na kama umeme haufiki, bila kuja hapa moja kwa moja, tunaingia kwanza hapa, tunaangalia, je, tatizo liko wapi, au kutoka pale ndio tunaanza kuanalyze. Lakini marekebisho yote hapa hapa ndani, kwa maana sauti nini na kila kitu.
Mimi pamoja na fundi wacha tukuonyeshe kinanda hiki kwa ndani kinaonekanaje, na tutapata pia nafasi ya kuweza kufahamu kiliwezaje kufika hapa Abasia ya Peramiho kwa shirika hili la Wabenediktini.
Kwa hiyo mtambo wote unaingia hapa, mtambo wote unaingia hapa. Ukiingia utajua hizi ni za huku chini au kwenda wapi. Unajua hizi ndio zinazovuta ile pressure, alafu inasaidia wakati inafunguka na kufunga ndio zinachokiingia hapa. Upande wa pili vile vile huko tu kwenye mtindo, ukifungua upande wa pili utapata ni connection hizi zote ambazo zinafanya kazi. Hiki kilitoka Ujerumani, walitumia bahari, njia ya baharini, kusafirisha kwa bahari, kikafika Dar es Salaam.
Za majini. Yes.
Dar es Salaam kilipofika pale container kachukua. Sasa container ilipo, kuna brother alikuwa anaitwa Brother Mainland. Ile brother ndiye amekuja akainstall. Maana kilikuja vipati tu hiki kikiwa peke yake peke yake peke yake. Kwa hiyo ni marehemu saa hizi. Kwa hivyo alipokuja ndo aka install kila kitu kikawa vizuri.
Okay. Kwa hiyo amini kilikuja hapa kama vipande vipande ndio kikaunganishwa hapa kilipo.
Lakini kiwa kwenye container.
Okay.
Maana ilikuwa kizito sana. Kuna baadhi ya parts zilikuja kama zikiwa intact, kama zimeshaunganishwa.
Kinanda cha namna hii kinapatikana hapa Abasia ya Peramiho, ni kutoka katika shirika la Wabenediktini, Abasia ya Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea.
Ila part chache chache ndio zilikuja kumaliziwa. Sasa karibu.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.